Leo tutakuwa na Odela na Paul. Hao jamaa wanakaa kwenye apartment moja ila wanashare sebule tu, kila mtu ana chumba chake. Tutajua hapo mbele kwa nini washikaji wanakaa wote. Sasa wakati Odela ametoka kazini ameingia ndani, anasikia vitu vya ajabu ambavyo havielewi. Si akamkuta Paul amekaa na demu. Alipojaribu kuuliza, Paul akamwambia kwamba mwanamke wake alitaka wajaribu vitu vya tofauti, hivyo wakaamua wafanye mambo yao kwenye sebule pale. Basi Odela alikasirika sana akamwambia kwamba mbona mnafanyia huko chumbani bana, kisha akaondoka pale. Sasa ukiachana na hao jamaa kuishi pamoja, kila mtu ana tabia zake. Paul ni mtu wa mademu, yani yeye kila siku demu wake lazima aje. Alafu Odela yeye hana hata mume, hana hata mpenzi wa kumpigia simu usiku kumwambia usiku mwema. Alipofika huko chumbani, alimpigia binti ambaye alimuunganisha kwenye hii nyumba. Basi akawa anamlalamikia sana kwa tabia ambazo anazifanya Paul. Baada ya kumaliza kuongea na ile simu tu, simu ya mamake ikaingia. Mama akawa analalamika akisema kwamba kila mtu kule kijijini kwao ameshaolewa, bado yeye tu anasubiri nini? Na kwa nini mpaka leo ana mume? Yeye anataka wajukuu. Sasa haya ndo maisha ya Odela kila siku. Mama yake anampigia simu na anamlalamikia juu ya kwa nini hapati mwanaume. Baada ya Odela kukata simu tu, akaanza kumlalamikia Mungu akisema kwamba kwa nini ni kuni au? Kabla hajaendelea kuongea sana, akaanza kusikia sauti za chumbani. Zilikuwa ni sauti za mchumba wa Paul. Na huwezi amini kilichowapakanisha ni kakoldo tu kadogo. Basi Odela ilibidi atoke pale na kwenda kugonga kwenye ule mlango. Paul alitoka pale nje akawa anauliza nini shida na wewe? Odela akasema kwa nini kimewapata nyie? Wewe Paul unataka umuue huyu dada? Paul akasema a ni muue na nini sasa? Si anapata raha au? Odela akasema mimi najaribu kusali kule lakini mnaingia katikati ya maombi yangu. Ule mwake na Paul akaingilia akaanza kusema mwende naye vipi kwanza? Hebu mfuata biashara zako huko. Basi baada ya pale washikaji wakabidi warudi ndani tu. Odela akabaki pale anagomba. Mwisho ikabidi aingie ndani akachukua kengele akarudi pale akaanza kuwagongea kwa nguvu mno. Na hayo ndo maisha ya Paul na Odela. Karibu sana Filamu Africa Recap. Subscribe na utani on notification bell ili wa kwanza kupata taarifa ya recap zetu mpya. Pia bonyeza kipop-up kilichotokea hapo juu kutizama filamu zetu nyingine. Siku iliyofuata Odela alikuwa akiongea na dada yake kwenye simu. Akawa anamwambia kwamba amwambie mama yao atulie tu kwani mahusiano huwa hayaji haraka haraka hivyo. Anatakiwa apate date, apate mwanaume kisha waende wakubaliane mpaka waje kuoana. Hivyo atulie tu. Na anajua sababu yote hiyo mpaka mama yake anaongea hivyo ni kwa sababu wengine wote wameolewa isipokuwa yeye tu. Sasa Odela akiwa anaongea pale kidogo Paul akapita na mwanamke wake ni kama wamegombana hivi. Odela ikabidi amwambie dada yake akate simu atampigia baadaye. Paul alivyorudi akaanza kumgombeza Odela kwa kitu kilichotokea jana. Na hiyo ndio imekuwa sababu mpaka mwanamke wake leo asubuhi amekasirika ameamua kuondoka. Lakini wakati Paul anagomba sana, Odela hakuwa anamjibu, akawa anamgongea kengele tu. Mwisho akaondoka pale. Baadaye usiku Odela akawa anasali, anasali kwa nguvu huku akipiga kengele. Wakati huo Paul amelala usingizi, alishtuka akaangalia saa akakuta ni saa 7 usiku. Huko ndani Odela anasikika akisali akigonga kengele tu, yani humu ndani ilikuwa ni kelele. Paul alishindwa kuvumilia, ikabidi aamke tu. Huku ndani Odela anasali sana. Paul alipoingia pale akamuuliza shida nini tena? Hebu acha kelele basi tupumzike, kwani tupo vitani au? Odela akawa kama amsikia akaanza kupiga kelele, anapiga ile kengele. Paul akamwambia aya, subiri nikwambie, najua unahangaika sana kutafuta mwanaume, lakini mimi nitakusaidia, nitakuunganisha na marafiki zangu baadhi wawili watatu hivi, afu wewe utaongea nao uone itakuwaje, sawa? Odela akauliza kweli? Jamaa akamwambia nitakuunganisha nao kisha mtakutana, ila kwa sasa hivi naomba upumzike afu uniache nilale, sawa? Maana humu ndani kelele zako fire fire, mwisho wa siku moto wake humu ndani tutauzimaje sasa? Naomba upumzike, sawa? Kisha Paul akaondoka pale. Ile Paul ametoka tu hiyo amefunga mlango, Odela akaanza kupiga tena makengele huku akisali kinoma. Baada ya siku kweli Odela alikutana na mmoja kati ya marafiki wa Paul. Sasa walipokuwa kwenye restaurant hapa, akaja mhudumu akaleta menu. Mshikaji alipoisoma tu akagundua hapa ni gharama. Akaanza kuuliza, kwa maji ni shilingi ngapi hapa? Huyu mhudumu akasema maji ni 1000 tu. Jamaa akastuka, 1000? Jamaa akasema mimi siongelei makubwa, naongelea kile kidogo kidogo hivi. Mhudumu akasema ndo hayo hayo 1000. Basi jamaa ikabidi aagize maji. Baada ya pale akampatia menu Odela. Odela akamuuliza mshikaji, uko sawa kabisa unakunywa maji tu? Jamaa akasema yeye hamna shida. Odela akaagiza wali samaki, sijui mayai ya kuchemsha, madude madude kibao. Kisha akamuuliza mshikaji, upo sawa kweli unakunywa maji peke yake? Jamaa akasema ndio. Odela akamwambia kwamba wewe agiza chochote kile mimi nitalipia. Mshikaji akastuka. Kisha akachukua ile menu akasema afu nimekumbuka nilikuwa sijala toka asubuhi. Mshikaji akaagiza. Hapa ndipo Odela akajua kwamba hiki kitu ni kitu. Unajua mshikaji alikuwa na masiara yani aliagiza. Hebu msikie kwanza.
Give me two plates of swallow with egusi soup.
Baada ya mshikaji kuagiza, waiter alipoondoka tu pale, Odela naye akaaga anaenda washroom. Mshikaji akaanza kumpamba pale, oh baby wangu huyo. Basi Odela akaondoka pale. Baada ya muda mshikaji ameweza kula anasukumia na tropical juice pale. Waiter alifika pale, yani huyu jamaa ameagiza chakula kingine mpaka amefungiwa. Jamaa akashika simu ampigie Odela. Piga sana simu. Waiter alirudi pale akampatia bili. Mshikaji akauliza, yule mwanamke niliyekuwa naye hapa yuko wapi? Waiter akamwambia ameondoka. Ameondoka? Kwenda wapi? Waiter akamwambia yeye hajui. Basi jamaa akasema hapana, hawezi kuondoka kama hivyo. Akashika simu anajaribu kumpigia. Piga sana simu. Mshikaji leo anaosha vyombo. Jamaa akauliza vipi lakini amelipia? Waiter akamwambia hajalipia. Oya, huyu jamaa jicho lilimtoka kinoma. Kisha waiter akaweka bili pale akamwambia unatuma au unalipia cash? Mshikaji alipoisoma ile bili ndo alichoka zaidi. Upande wa pili huku nyumbani, Odela alirudi akawa anamuita Paul. Akawa anamwambia kuhusu jamaa ambaye alimuunganisha kule kwenye date.
Po akauliza, kafanya nini tena? Odela akasema, yani kwa sababu nimemwambia analipia ndio aagize kila kitu pale, yani kama fuso na nimemwacha kule atalipia mwenyewe. Po akacheka sana mbavu wana. Kwa hiyo unacheka nini sasa na wewe? Hapana, najaribu tu kuvuta taswira. Basi Odela alikuwa akilaumu sana akizani kwamba Pondo kamchongea mchongo. Baada ya pale ikabidi aondoke tu. Sasa ukiachana na jamaa kuishi hivyo, huwa wana ukaribu sana kusaidiana mambo. Muda mwingine wanasaidiana ideas na nini. Sasa leo Po ikabidi amuulize Odela kuhusu maisha yake. Kwani ni mwanamke mzuri tu, lakini kwa nini hana boyfriend? Licha ya kwamba wanaume kibao wanajitokeza kuwa naye, lakini ni kama vipofu hawamuoni. Odela akasema kwamba hao wanaume sio vipofu, ila mimi ndo nawakataa. Kumaanisha kwamba Odela bado hajaona mtu ambaye anamfaa. Basi Po akawa anamtania sana Odela. Odela akasema kwamba niseme tu kweli, yani mimi nachagua sana yani. Basi baada ya pale stori za hapa na pale zikawa nyingi, mwisho akaagana usiku mwema, kila mtu aende akalale. Baada ya siku kadhaa kupita, Po akiwa amelala na mpenzi wake, inasikika sauti ya Odela akiimba kwa nguvu mno huku akisali. Po aliamka akawa analalamika sana juu yule mwanamke kupiga kelele usiku wa manane. Basi Po akiwa pale akapata wazo. Huko Odela amekazana tu kuimba. Basi Po akaingia pale na yeye akaanza kumsupport kwa kuimba. Wakawa wanaimba pale na nini. Kisha akamwambia kwamba haya sasa Mungu amekusikia maombi yako. Jamaa akamwambia Odela kwamba kamtafutie mtu ambaye yuko serious na maisha yake na anataka watoke date kesho, hajiandae, na jamaa yupo serious kabisa anataka ndoa. Basi Odela alivyosikia vile kuamini kwa furaha akamkimbilia mchizi akamkumbatia huku akimshukuru. Baada ya pale jamaa wakati anaondoka akamwambia kwamba haya Mungu asikia maombi yako, kwa hiyo punguza sasa, punguza kuimba sawa. Kisha mshikaji akaondoka. Basi asubuhi ilipofika, wakati Po akiwa anapata zake kifungua kinywa pale, Odela alikuja pale akamuonesha nguo na nini. Mshikaji akamsaidia kumchagulia kwa ajili ya ile date ambayo alimwambia jana usiku. Basi baada ya pale Odela akaondoka. Huko chumbani Odela maandalizi kibao na nini, anaenda kukutana na mchumba leo. Mida usiku ilipofika, Odela alikutana na mchizi. Basi mchizi akawa anarusha mistari pale na mchizi inaonekana yupo serious sana. Akawa anasema kwamba yani siku ya kwanza nilipokuona tu nikasema huyu hapa ndio dunia yangu Acha nikupe pesa tuzunguke dunia nzima. Yani umeona wakati huu? Yani pesa nyingi zitatoka. Sasa mwamba kwenye kusifia sifia akaanza kuimba when I close my eyes. We close your eyes kwa nani? Sasa huyu dada alivyofika pale akakaa na inaonekana ni mjamzito. Odela akauliza, samani wewe ni nani? Ogude Q you the crazy. Yani mbele ya mume wangu unaniuliza mimi ni nani? Kuisha. Odela jicho likamtoka huyo. Sasa kwa kifupi ni kwamba Po kamuunganishia Odela kwa mwanaume ambaye ameoa. Na isitoshe ni kwamba udada wa ujauzito alionao ni ujauzito wa huyu mshikaji. Kwa hiyo mshikaji alijaribu kujitetea sana pale, lakini huyu mwanamke akaingilia akamwambia kwamba umeona hapa nilipo, ujauzito ni wa kwake. Basi Odela alishindwa pale, ikabidi aondoke tu. Mchizi akabaki na mwanamke wake wakigombana sana pale. Upande wa pili, Odela alifika nyumbani akiwa amechoka sana na ana mawazo mno. Jamaa akamuuliza shida ni nini? Odela akasema kwamba yule jamaa ameoa na ana watoto wawili. Hey, hey. Po akashangaa akasema kwamba lakini mshikaji ameniambia mimi hajaoa, na wakati nampigia kabisa simu akasema yeye hajaoa. Sasa nini kinaendelea? Basi wakawa wanampa pole pale, lakini Odela hakuwa na furaha kabisa. Basi Po akanamsisitiza kwamba watajaribu tena na wana uhakika kabisa Mungu atamletea mwanaume wake. Baada ya pale Odela ikabidi aondoke tu. Sasa baada ya siku kupita, Odela akiwa chumbani kwake pale, Po alifika pale akamwambia kwamba kila kitu kinaenda kuwa vizuri sasa. Nimepata mwanaume mwingine kwa ajili yako. Odela akamwambia kwamba isije kuwa ni kama yule jamaa wako ambaye alikuwa anakula sana. Jamaa akasema hapana hapana, huyu jamaa ni special sana. Yaani ni rafiki wa rafiki yangu. Odela akamuuliza, kwa hiyo huwa mnanijadili na marafiki zako? Po akamwambia kwamba Odela, unaijua kabisa hali yako Kwa hiyo hauwezi ukakaa tu ndani unasali mwanaume akaja. Lazima tuongee na watu ili watu watuunganishe na watu. Sasa akiwa anaongea pale, kidogo simu yake ikaita. Alikuwa ni yule mchumba wake kampigia. Basi wakaanza kusifiana pale. Odela alikuwa hapendi sana ile tabia. Basi baada ya hapo kumaliza kuongea na mpenzi wake, alivyokata akamwambia Odela kwamba ninavyoongea na wewe sasa hivi hapa, huyo mshikaji yupo njiani anakuja hapa nyumbani. Odela akashangaa, kisha akauliza ni handsome? Po akaanza kujingatangata, anamwambia kwamba wewe utaona tu mwenyewe, lakini jamaa yuko vizuri, yuko vizuri. Sasa wakiwa pale kidogo mlango ukaanza kugonga huko chini. Sasa pale alipofungua ule mlango akawa anashangaa nini kinachoendelea. Kisha akashuka mshikaji, anaonekana kama ni chief. Sasa kumbe Po aliongea na rafiki yake amuunganishie mwanaume kwa ajili ya Odela na yeye hajawahi hata kumuona. Hivyo akawa anamuuliza huyu jamaa, wewe ni nani? Huyu jamaa akajitambulisha pale kisha akasema kwamba yeye yupo hapa kumuona bibi harusi wake. Po akashangaa, bibi harusi yupi? Jamaa akasema ndio, my beberebe sweetie. Po akili kamkaa sawa, akasema kumbe ni wewe. Jamaa akasema ndio ni mimi. Basi wakaanza kuimba pale wakicheza na nini, kisha akamkaribisha ndani. Huku juu Po alifika kwa Odela akamwambia kwamba washikaji tayari wameshafika hapo chini. Odela akauliza jamaa anaonekaneje? Jamaa akasema unajua uzuri wa mtu unaweza ukauona wewe mwenyewe, lakini mshikaji ana muonekano na anavutia sana. Yaani ukimtizama unaona kabisa huyu jamaa ananukia.
Utajiri. Basi baada ya pale Odela akakubali, ikabidi watoke. Sasa huku chini huyu mpambe huyu chifu anaimba tu anafurahi kinoma. Odela na Paul alipofika pale, huyu chifu alipomwona Odela tu jicho likamtoka huyo pale pale, akawa amempenda. Akawa anasema kwamba hey, hii kitu yenyewe kabisa. Jamaa akamwambia kwamba malkia wangu njoo kae hapa, njoo kae hapa. Paul akamwambia kwamba kiongozi, tafadhali muongelee hapo hapo tu, haina shida yoyote ile. Sasa Odela na Paul wakawa kama wananongonezana kitu hivi. Inaonekana kabisa Odela hajampenda huyu mshikaji. Basi mpambe naye akaanza kumsifia bosi wake kwa Odela. Pale pale wakasimama wakaanza kucheza. Sasa Paul na Odela wakawa wanashauriana kitu. Paul akawa anamsisitiza Odela kwamba yeye akubali tu ende naye date, hamna shida eh. Mbona si ndio mwanaume yule ambaye anataka aolewe naye? Odela akaona mambo yatakuwa mengi, akasema haya tokeni nje. Paul akawa anamtuliza. Jamaa akauliza kwamba kwani mimi sio handsome? Kisha akaanza kujisifia sana pale, nitakutoa kwenye hii nyumba nikupeleke sijui wapi. Sasa mshikaji kwenye kuongea ongea akaanza kusifia na ujinga. Odela kichwa kikamcheza, akasimama pale akawafukuza. Paul ikabidi aungane na Odela naye akawatimua washikaji, tokeni nje. Akawatoa nje akafunga mlango. Paul alivyorudi ndani tu Odela akaungana naye, basi wakaanza kukunjana kunjana pale. Paul akawa anamtuliza Odela, mwisho Odela ikabidi aondoke tu pale. Baada ya siku Odela usiku alikuwa akisali sana, kama kuna yeyote amemficha mume wangu ashindwe katika jina la Yesu, nguvu za giza ziko kwenye nyumba zipotee, huku akimwaga maji kila kona ya nyumba. Sasa alipofika huku sebleni, Paul alikuwa amelala pale pembeni, lakini Odela kumuona akawa anamwaga maji tu. Sasa akamwagia na Paul, Paul akashtuka akasema nini tena hiki eh? Odela akasema kwamba nasali kama kuna mapepo mundani apate kuweza kuondoka na nguvu za giza. Paul akauliza kwa mimi ni pepo eh? Au mimi ni nguvu za giza sasa? Maana umenimwagia na mimi maji. Paul akamwambia Odela kwamba yaani huku umeshikilia maji ya upako, umeshikilia Biblia na makengele, nini hicho? Kisha akashika kinywaji chake akanywa. Odela akashangaa akamuuliza Paul, kwa hiyo umeelewa? Na toka lini umeanza kunywa? Paul akasema kwamba da, wewe acha tu. Kwanza hii dunia ina surprise nyingi sana. Sasa Paul kitakuwa kimemkuta nini na yeye? Maana inaonekana kama ana mawazo mno na anakunywa pombe kwa sababu ya mawazo. Odela akasema kwamba yeye support kabisa jamaa anavyokunywa pombe. Hivyo akamwambia kwamba ngoja aendelee tu na maombi yake, maana kuna vitu vingi havielewi kwenye hii nyumba. Basi akaanza kupiga kengele huku akiendelea kuomba. Asubuhi iliyofuata Odela akiwa anafanya mazoezi na nini, kidogo kuna mshikaji akamuona. Sasa huyu jamaa tutamfahamu hapo baadaye, ila jamaa alionekana kumtamani sana Odela. Basi bana, baadaye Odela alivyorudi kutoka mazoezini, akamkuta Paul amekaa lakini amepoa sana na sio kawaida yake. Alipokaa pale na kujaribu kumuuliza Paul, ilibidi amwambie ukweli. Paul akamwambia kwamba alimkuta mwanamke wake akimchiti. Basi Odela alishangaa sana, akamuuliza huyu wa kila siku hapa? Paul akamwambia ndio yeye, na amemuona kabisa kwa macho yake hivi ni akimchiti. Sasa kumbe ndio sababu ambayo ilimfanya Paul usiku akawa anakunywa sana pombe. Basi Odela ikabidi achukue jukumu la kumpooza pale Paul na nini. Paul akasema kwamba yani kwa sababu amenichiti na mimi namchiti, dawa ya kuchiti ni kuchiti. Odela akawa anashangaa. Kisha jamaa akamwambia kwamba yani leo nahisi maumivu ya kichwa sana na kuomba tafadhali leo usisali kabisa. Odela akamwambia kwamba haya maombi ninayofanya yatakusaidia na wewe pia, kwa hiyo lazima nitasali. Basi Paul akamuomba kwamba asisali, yeye anaumwa kichwa kwa siku ya leo. Odela ikabidi aondoke tu pale. Dakika kadhaa mbele zinasikika kelele, my husband will locate me, popote pale mume wangu alipo, basi wiki hii nikutane naye. Basi Paul alichoka, yani kumbembeleza kote kule Odela, lakini Odela bado amefika juu na ameanza kusali. Leo Paul akiwa anatoka hapa alikutana na huyu mshikaji. Basi wakasalimiana pale na inaonekana huyu jamaa ni mgeni kwenye huu mtaa. Sasa baada ya salamu jamaa akauliza kwamba kuna mwanamke huwa namuona anafanya fanya mazoezi hapa na hisi atakuwa ni dada yako. Jamaa akasema yupi huyo? Ah, nishamjua unayemsemea. Kwanza huyo sio dada yangu, tunashare naye tu nyumba. So yenyewe mambo ya Lagos tena eh. Kodi inakuwa kubwa na nini, na mara nyingine wanasema kwamba hawampangishi mtu ambaye hajaoa. Kwa hiyo tuna organize na nini kisha tunaishi wote. Sasa huyu kipala akawa kama amemuelewa Odela. Jamaa akamuuliza mbona unaonekana kama umempenda eh? Kipala akasema kwamba sasa anaachaje kumpenda mwanamke mzuri kama yule? Basi Paul ikabidi atumie njia ile ya kumwambia huyu jamaa kwamba amemtengenezea Odela profile kwenye app ya kutafuta wachumba. Hivyo huyu jamaa mwenye kipala ajifanye kama alimtafuta kule kwenye ile app. Kisha wakubaliana waondoke ule ule muda waingie ndani. Ukipala anasema kwamba da, hata sijavaa vizuri. Paul akamwambia wewe unajali nini kuhusu kuvaa vizuri? Wewe tuondoke hivyo hivyo bwana. Sasa washikaji walipoingia ndani tu, kelele za Odela zinasikika kisali sana huko juu, akisema kwamba mwanaume wangu nikutane naye wiki hii. Huyu jamaa akawa anashangaa. Basi wakakaa pale, kisha Paul akamwambia kwamba ngoja niende huko juu nikamchukue kisha nakuja naye sasa hivi hapa. Kisha Paul akaondoka. Paul alipofika huko juu akamkuta Odela anasali sana, akamwambia amen amen. Sasa nisikilize, yule mwanaume unayemtaka tayari ameshafika hapo chini. Odela akashangaa, kisha Paul akaanza kumpangilia, akamwambia jua kutengeneza profile kwenye app ya kutafuta wachumba na nini. Odela alikasirika sana, lakini Paul akamwambia kwamba yeye amejaribu kufanya mambo yaende haraka haraka kwa sababu kila siku anaomba anaomba anaomba, umeona hii imesaidia, amepata mwanaume kiurahisi. Basi wakakubaliana pale, kisha wakashuka. Walipofika huko chini wakasalimiana pale na nini, jamaa akajitambulisha jina lake ni David. Baada ya pale Paul ikabidi aondoke awaache tu wenyewe. Basi wakakaa pale na Odela anaonekana kumchekechekea sana umwamba, inaonyesha kwamba yeye mwenyewe kampenda. Wakabadilishana namba na nini, kisha mshikaji akaaga kuondoka. Odela alifurahi sana, akawa anasema kwamba e Mungu, nakushukuru kwa kusikia maombi yangu. Basi Odela alifurahi mno yani. Baada ya siku kupita, leo washikaji wametoka zao date na nini, basi David akashuka pale akamfungulia Odela mlango, kisha wakaanza kukubaliana lini watakutana tena. Baada ya pale mshikaji akawa anataka kiss, Odela akawa anajificha ficha na nini, la mwisho akakubali. Mwamba akaulamba ukisi. Baada ya pale wakaagana, kisha mwamba akachimba. Huko ndani Odela alivyoingia akamsimulia kila kitu Paul juu ya yeye na yule mshikaji wamekiss na nini.
Basi Paul akasema da, afadhali hata sasa hivi maombi yatapungua humu ndani, kelele kelele za fire fire zitaisha, maana nilikuwa bado kidogo nyumba iungue sasa. Basi Odela akawa anasema sasa hivi nimepata mwanaume, akawa anafurahi sana pale. Mwisho ikabidi aondoke. Paul akabaki pale anafurahi mno. Kidogo mwanamke wa Paul akampigia. Paul akamwambia kwamba hebu acha kuniongelea kama hivyo eh. Mara ngapi umenichiti mimi? Mara ya kwanza umenichiti nimekukamata nimekusamehe. Mara ya pili umenichiti nimekukamata, mara ya tatu na hii mara ya nne. Eh, hebu acha bwana usinipigie tena. Kumaanisha kwamba Paul ndiye amsamei kabisa mwanamke wake. Kwa hiyo Paul yupo single sasa hivi. Ngoja naye aanze kusali sasa. Basi bana, siku nazo zikaenda, Odela na David na wenyewe penzi lao limeanza kuwa moto. Sasa Paul alipofika pale akawasalimia na nini, kisha akaanza kumtania Odela pale, si unajua tena, akimtekenya tekenya kisha akaondoka. Lakini David hakupenda kabisa kile kitendo. Baadaye akaingia chumbani akawa anafanya mambo yao. Kidogo Paul akaingia bana, akawa anasema hebu nichagulie kati hiki kiatu cheupe na hiki cheusi nivae kipi? Odela akawa anamkonyeza ishara kumwambia kwamba kwani nini niko na mtu? David naye alimkata jicho mshikaji. Jamaa akajishtukia akasema ah, basi sawa, haina shida, haina shida. Nitavaa hata hivi vyeupe. Kisha mshikaji akachimba. Sasa ile Paul ameondoka tu hivi, David akaanza kusema kwamba umeona sasa, haya ndio nilikuwa naongelea. Yaani hata jamaa hata kugonga hodi agongi, au mlikuwa mnafanyana fanyana na huyu mshikaji? Odela akasema hapana, yani Paul. David akauliza akasema kwamba vipi kama tungekuwa tupo uchi sasa? Odela akamtuliza David akamwambia kwamba ataongea na Paul na kila kitu kitakuwa sawa. David akakubali na pale pale akatoa pete, kumaanisha kwamba huyu mshikaji yupo serious sana, anataka amuoe Odela. Basi Odela alifurahi mno, kisha mshikaji akamvisha pete Odela. Siku zikaenda, Odela akawa anawashauri watu mtandaoni, anawaambia kwamba wanatakiwa watulivu tu, kama ni mwanaume wa kuwaoa atakuja tu muda wowote ule, wasi ni watu wa kurukaruka. Sasa Odela akiendelea kuwapatia watu ushauri, Paul alifika pale akamwambia kwamba Odela, yani kwa hiyo sasa hivi naona motivate watu sio eh? Yani mtu amekuja dakika mbili tu amekuvisha pete. Odela akasema kwamba sio dakika mbili, ni wiki mbili. Sasa Paul anachokiongelea hapa ni kwamba haiwezekani mshikaji amedate tu wiki mbili afu jamaa kamvisha pete, na haijawahi kutokea kwa mtu yoyote yule. Odela akamwambia kwamba wewe una wivu. Paul akamwambia mimi nina wivu kwa ajili yako? Hey, hebu niambie sasa hivi ni kitu gani unakijua kuhusu yule mshikaji? Odela akawa anasema kwamba David ni mpole na ana roho nzuri mno na anajali pia na huwa anamsikiliza sana. Paul akamwambia kwamba mimi pia ni mwanaume. Unadhani hakuna mwanaume ambaye anasikiliza? Mwanaume anasikiliza kitu chochote kiatu kifanya mwanaume anasikiliza. Yaani imekuwa ni spidi sana maisha yenu sasa hivi. Sasa Paul alimgombeza sana Odela akisema kwamba yeye hamjui yule mshikaji lakini kakubali kuvishwa naye pete. Yaani imekuwa ni mapema sana. Upande wa Odela yeye anaona kama Paul anamuonea wivu sasa hivi. Yaani baada ya kupata mwanaume jamaa anamuonea wivu. Kidogo simu Odela ikaita. Odela akasema nyamaza mume wangu huyo. Kisha akapokea simu pale akaondoka. Paul akabaki pale hana hili wala lile. Baada ya siku David amekaa na mawazo sana. Kisha Odela akaingia pale. Alipofika pale akamuuliza jamaa shida nini? Mshikaji akawa anasema kwamba kuna tatizo limetokea kwenye biashara zake, hivyo kuna pesa ambayo anatakiwa ailipe. Odela akamuuliza ni kiasi gani? Jamaa akasema ni milioni 3 tu na ni ndogo hivyo nitailipa. Odela akamuonea mshikaji huruma kisha akamwambia kwamba kwa sababu hili swali limekuja ghafla sana, nitaangalia cha kufanya, nitakusaidia chochote kitu kile. Jamaa akasema kwamba changamoto ni kwamba natakiwa niilipe hii pesa itakapofika kesho. Nisipolipa kufikia kesho atachukua kila kitu. Odela akamwambia sawa, yeye ataangalia kitu cha kufanya, kisha akaaga pale akaondoka. Ile Odela ametoka, David akawa anamchungulia. Kidogo message ikaingia kwenye simu yake. Message imetumwa na mwanamke anaitwa Rita. Anasema kwamba baby, nitakutumia milioni 3 naira. Natumaini itakusaidia eh? Nijulishe pale utakapohitaji zaidi. Afu David akawa anacheka kinoma kisha akareply zile message, kumaanisha kwamba David sio mtu mwema kabisa. Kidogo simu ikaingia inatoka kwa Sandra. Mshikaji alipopokea kalegeza sauti sana. Sandra akauliza kuna shida gani? Jamaa akaeleza shida ile ile aliyotoka kumueleza Odela. Akasema kwamba ana shida na milioni 3 tu kwa ajili ya kuweka kwenye biashara zake. Sandra akamwambia kwamba atamtumia. Jamaa akawa anajisemea kwamba Sandra, unajua umefanya vitu vingi sana kwangu, kwa hiyo hii inatosha. Sandra akamwambia kwamba nitakutumia hiyo pesa, lakini kwa sasa sina yote, hivyo nitakutumia milioni 2 tu. Mshikaji akaanza kumsifia sana Sandra, kumaanisha kwamba David hii ndio michezo yake. Upande wa pili Odela alikuja kwa Paul na akawa anataka amwazime milioni 3 tu. Sasa Paul akawa anamuuliza milioni 3 mimi natoa wapi sasa hivi na ni ya nini unahitaji? Odela ikabidi amwambie kila kitu. Paul ikabidi amchane ukweli Odela, akamwambia kwamba huyu mshikaji anataka ile hela zako tu na huyu mshikaji namuona kabisa sio mwema. Paul akawa anamsisitiza Odela kwamba amsikilize hata kidogo tu na akimuelewa atafaidika sana, tofauti na anavyoenda hivyo kichwa kichwa. Basi Odela kwani alielewa, hakutaka kabisa kumsikiliza, mwisho akamsonya tu akaondoka pale. Usiku ulipofika Paul naye akaanza kusali sasa. Sasa Paul akawa yupo tofauti kidogo na Odela kwenye maombi. Paul akawa anasali kama kuna matapeli yoyote anasogelea kwenye ile nyumba pale, au kama kuna mwanaume yoyote mchoyo anakuja kwenye ile nyumba pale basi ashindwe. Hivyo akaanza kumuombea sana Odela humu ndani. Odela akawa anamwambia unanipigia kelele, lakini mshikaji akawa asikia anashika makengele na Bible huku akisali sana. Upande wa pili kuna picha zimebandikwa ukutani na aliyezibandika ni David na akaongeza na picha ya Odela pale. Kumbe mshikaji anatumia nguvu za kichawi kuwashawishi wanawake wampatie chochote kile anachokihitaji. Kwa kifupi na kwenye mabano tunamuita ni mchawi. Basi akafanya madungurushi yake pale kisha akapuliza. Ndio tayari tena kashawaroga hivyo.
Upande wa pili kwa Paul na Odela, basi Paul alikuwa hataki mazoea kabisa na Odela. Sababu ni David. Paul anahisi kabisa kuna kitu ambacho David anakifanya sio cha kawaida. Basi akawa anagomba sana pale akisema kwamba yani naona kabisa, naona kuna kitu hakipo sawa kabisa yani. Anakutengenezea mipango mipango, mwisho anakuja na kuachilia mbali kule. Odela akamuuliza lakini kwa nini? Jamaa akasema kwamba kwa sababu nakupenda. Odela akauliza unanipenda? Jamaa akasema yani sio upendo huo unaofikiria wewe. Yani nakupenda kama kawaida tu na najali kuhusu wewe. Basi Odela akawa anamsisitizia Paul akimwambia kwamba yeye na David wanapendana na ni kweli kabisa, na hapendi kuona kila siku anagombana kwenye ile nyumba, hivyo wasameane na anatakiwa aende kwenye harusi yake. Paul akamwambia kwamba mimi naamini kabisa kuna kitu kibaya kitakuja kutokea, ngoja, yani utashangaa hicho kidole cha pete kinapasuka po, afu mambo yanakuwa hayaeleweki tena, Mungu atakuonyesha. Basi mwamba aligomba sana, lakini huyu mshikaji Paul inaonekana ni kweli anampenda huyo binti. Tuendelee kuangalia, tutajua hapo mbele kuna nini, lakini nikukumbushe tu kusubscribe. Tujitahidi kufika mwezi wa 6 tu tumefikisha subscribers 50,000. Baada ya siku Odela alikuwa akijiandaa kuondoka pale, basi Paul akawa anamsaidia kumfunga kiatu. Baada ya pale Odela akamwambia kwamba kuna mzigo anaomba amsaidie kufikisha kwa David. Kisha Odela akaondoka pale. Paul hakutaka hayo mazoea kutumana tumana kwa David, ila akakubali tu maana hana jinsi. Baadaye Paul alifikisha ule mzigo kwa David. Akaanza kumsikia David chumbani anaongea na mshikaji wake kwenye simu, wakiongelea kuhusiana na dawa ambazo jamaa walipewa na huyo mganga wao. Basi akawa anasifia sana pale akisema kwamba ile dawa inafanya kazi na akiomba chochote wale wanawake wanampatia na wanampa kwa wakati. Asijue kwamba Paul yuko pale nje anasikiliza. Sasa akiwa anaongea na simu pale, Paul ilibidi aingie pale ndani. Mshikaji alishtuka sana, ikabidi akate tu ile simu. Paul akamwambia kwamba nimesikia kila kitu unachoongea. Kwa hiyo hiyo ndo tabia yako sio? Kidogo akaona ile picha pale. David akawa anasema kwamba ile ni background yake ya TikTok, hivyo huwa anajirekodi rekodi pale. Paul akaichukua ile picha kisha akamwambia kwamba wafanyie ujinga wako hao wanawake wote unaowafanyia hapo, ila sio huyu. Na nikikuona unamsogelea tena mwanamke. Hey. Kisha mshikaji akaondoka pale. David akawa anabaki anamwambia usimwambie chochote bwana, ila Paul hakumjibu chochote kile. Baadaye Paul alikutana na Odela na alimueleza kile kitu alichokisikia, lakini huwezi amini, Odela hakutaka kuamini kabisa na akawa anasema kwamba huenda zile picha pale ukutani ni picha za ndugu zake, kwa hiyo hakuna haja ya kumtilia mashaka mshikaji. Hey, hey. Upande wa pili David na Odela walikutana. Basi wakawa wanapiga story pale. Odela akawa anamchoma tena Paul akisema kwamba Paul anamsisitiza kwamba David ni mtu mbaya kwake. Basi David naye akanasema kwamba yeye sio mtu mbaya na anampenda sana Odela. Na jamaa akawa anamwambia kwamba lakini si nilikwambia kwamba wale kwenye picha ni dada zangu eh? Kisha David akamwambia Odela kwamba niahidi hakuna kitu ambacho kitatutenganisha. Odela akasema ndiyo hakuna, na akamwahidi kabisa. Baada ya pale David akamuuliza kwa hiyo vipi kuhusu pesa? Odela akamwambia ngoja nikutumie sasa hivi. David naye akaomba atoke mara moja na elekea chooni. Basi Odela akawa anatuma hiyo pesa. Wakati anafanya miamala, kumbe David aliacha simu yake pale. Basi meseji ikaingia. Odela akawa anajishauri achukue asome au aache tu. Mwisho ikabidi achukue ile meseji asome. Alichokikuta pale yeye mwenyewe hakuamini. Meseji ilikuwa inatoka kwa Sandra. Sandra anasema kwamba baby, tunatakiwa tuanze kupanga mipango ya ndoa yetu hivi karibuni, muda unaenda. Kidogo David akaja pale. Odela akamwambia kwamba yeye anataka kuondoka. David akauliza nini kimetokea? Odela akamwambia kwamba nimeona meseji. Jamaa akauliza kwa hiyo umekagua simu yangu, upo serious kweli? Odela akauliza hilo ndio jibu? Mshikaji akawa anasema kwamba ni makosa madogo madogo tu yametokea na kwa hiyo itatokea tena. Basi Odela akaondoka pale na akamtupia pete yake. David akawa anauliza baby, vipi sasa kuhusu hizo pesa eh? Huku ndani Odela alilia mno. Basi Paul alipofika pale ikabidi aanze kumtia moyo na kumpa pole za kutosha sana. Sasa Odela wakati wote wa kumsikiliza Paul, huenda angemsikiliza Paul yasingetokea haya. Hivyo hapa tunaupata ule msemo wa kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo mkuu alikuwa ni Paul, aliyevunjika guu ni nani? Ni Odela. Basi siku zilienda, Odela na Paul akawa karibu sana, mchaka mchaka na nini. Odela akiteguka enka kidogo, mshikaji anambeba kwenye mgongo. Baada ya siku wakiwa wanacheza zao karata hapa, kidogo mlango ukagongwa. Paul akaruhusu huyo mtu aingie. Alikuwa ni mchungaji. Mchungaji alipofika pale akajitambulisha, akasema kwamba jina langu ni Pastor Anyhow Anyhow. Nipo hapa kwa sababu Mungu amenitaka niwe hapa. Jana usiku nilikuwa nikisali kwenye nyumba yangu, nikizungumza na Mungu, na Mungu akanipa ujumbe niulete kwenye hii nyumba. Nani ni Odela kwenye hii nyumba? Odela akasema ni yeye. Jamaa akasema asante Yesu, tumeshakutana kabla. Odela akatikisa kichwa ishara ya kukataa. Jamaa akasema kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe unatafuta mume. Odela na Paul akawa anashangaa. Mchungaji akaendelea kusema kwamba na mama yako amekuwa akikusakama sana ili uolewe, lakini uolewi. Sasa usijali kabisa kwa sababu nimeshafika hapa. Nisikie amen. Wakaitikia amen. Mchungaji akauliza nani ni Paul hapa? Paul akanyoosha mkono. Mchungaji akamwambia kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe ni kijana mzuri sana, ni kijana mwema mno. Ngojeni niwaambie kitu. Mungu ameniambia kwamba usitafute tena mwanaume wa kukuoa kwa sababu mwanaume wako yuko hapa. Paul akachekelea. Mchungaji akasema mume wako yuko hapa Na mimi ndio mume wako. Washikaji wakashangaa. Hey, hey. Basi mchungaji alisali sana pale. Po na Odela ikabidi wasimame waondoke pale. Mchungaji akaendelea kusali mno na kuwaona kipindi wanaondoka. Sasa mchungaji akaendelea kusali pale, akaanza kusikia kelele za ajabu. Kufumbua macho anakuta Odela na Poa wapo kitambo mno. Afu anasikia washikaji wapo juu wanavumbulana. Mchungaji ndo akachoka kabisa. Huko Po na Odela na wao ndo wamemaliza sasa, na ni watambulishi rasmi kwa kapo yetu mpya. Mr. Po na Odela ni wapenzi rasmi. Hii movie inaishia hapa, inaitwa My Own Man. Dondosha komenti yako hapo chini niambie ni kitu gani umekipenda kwenye hii filamu. Pia usisahau kusubscribe na kuwasha kialama cha kengele ili kupata taarifa ya recap zetu mpya. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Chao.